Iyamba Letu.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Letu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Letu DC kwa ajili yako.
Iyamba Letu.
Ukiwa mjini Uvira huko, bwana Zola Zola, habari za kwako, wakala wa Iyamba Letu TV. Zola Zola anapatikana maeneo ya Kalimabenge pale kwenye daraja akiwa na kiosk. Nakusalimu, karibu sana kuungana nami katika Info Minute. Watu wa Nyabibwe huko nakupendeni sana, Maisara London huko Uagabuni, karibuni kuungana nami. Naitwa Mfalme Thompson Unjibatangalo William. Info Minute ya leo tunakwenda kuzungumzia na kuchakanua mawili matatu kuhusu yaliyojiri katika Bafwasende huko ambako wananchi wameanza kuyahama makazi yao kutoka maeneo fulani kuelekea maeneo mengine kutokana na kundi jipya la watu wenye kuvaa sare za kijeshi wakiwa na silaha bunduki mikononi, hawafahamiki wametokea wapi, wamepelekea wananchi kuwa na woga mkubwa na kuanza kuhama. Haya yanakuja wakati ambapo umeitishwa ule mtindo na mfumo wa kuachisha mapigano cessez-le-feu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Unadhani kwamba kuachishwa kwa mapigano, kusitishwa kwa mapigano baina ya Rwanda na Kongo kunaleta mabadiliko gani? Je, mikataba kweli kweli itaheshimishwa au vipi? Wewe unasemaje? Una maoni gani? Andika maoni yako hapo, weka comment ya kwako. Ila kabla ya kuendelea kabisa, mpenzi mtazamaji, ni kuombe upate kusubscribe channel ya kwetu, weka kidole gumba hapo, alama ya kusupport kazi yangu, ila pia ushare linki kwa watu wengine, partager, partager lien, partager, aimer page, aimer page kabisa, weka kidole gumba hapo, itakuwa imependeza vizuri. Kabla ya kukuletea Info Minute ambayo nimekuandalieni iliyopo mezani, ni kwamba kusimamishwa kwa mapigano kwa muda kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na nchi ya Rwanda ni swala linalotafunwa na kupekenywa kwa mitazamo mseto katika ukanda wa Afrika ya Kati na Mashariki. Wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa hufungua serikali ya Kongo macho, ila pia wananchi kuwa na jicho la tatu. Vita vya Kivu Kaskazini na Ituri havilengi kuporwa kwa mali na rasilimali tu, bali ni mradi wa kuipasua nchi ya Kongo vipande vipande zaidi ya nne ulioanzishwa na madola makubwa makubwa, kwa mujibu wa duru zetu. Kwa kurahisisha mpango huo, Umoja wa Mataifa hupitia Rwanda, Uganda na mataifa mengine ya Afrika, ila pia na Wakongomani wengine wenye asili za kigeni na Wakongomani wasio na asili za kigeni huwa vibaraka vya kurahisisha mradi huu. Tangu miaka ya 1996 zaidi ya milioni 10 ya raia wa Kongo wamekufa, kati yao milioni zaidi ya 5 kulazimishwa kuyahama makazi yao. Mfumo uliotengenezwa umekwenda hivi: baada ya wengi kukimbilia katika nchi jirani, hawa wamelazimishwa kusema kwamba makundi ya wazalendo walioitwa awali Mai Mai ndiyo watesi wa Kongo na waliowasababishia wao kukimbia vita, kwamba waliwapora, waliwabaka, na swala hilo limefanya Rwanda kuwa na sauti kubwa katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, vyaeleza vyanzo vya Info Minute visivyotaka kutajwa. Mambo hayo yalianza kuonekana wazi haswa tangu miaka ya 2000 vikosi vya kulinda amani vya Umoja wa Mataifa kutumwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuja kulinda usalama, ila bila mafanikio, na kufikia vikosi hivyo kusema kwamba M23 wana uwezo mkubwa wa kivita na wana zana na silaha kubwa kubwa kuliko hata MONUSCO. Unasikia hilo? Serikali ya Kongo mara kadhaa ilitangaza kuwakamata mateka askari wa Umoja wa Mataifa kwenye mashamba ya mapigano, haswa kambi za Umoja wa Mataifa. Vitambulisho vingi vimekamatwa hata kwa wapiganaji na askari wa East Africa Community kutoka Kenya. Wengi wamekamatwa kwenye kambi ya M23. Wakifa maelfu ya askari wa Kongo FARDC, Umoja wa Mataifa unyamaha, na akifa askari wao mmoja wa Umoja wa Mataifa, kelele upazwa. Vita vya Russia na Ukraine vimepasua masikio hadi leo, huku yanayoendelewa DRC unyamaziwa. Ilifikia nchi mbili kuja kupigania ndani ya udongo wa Kongo huko Kisangani bila ya Umoja wa Mataifa kutoa ukali wake.
Yote hayo raia wa chini hujiuliza ikiwa kweli Kongo inayo wabunge. Kuna bunge la taifa linalochengua mambo haya? Wapo maseneta, serikali ipo, viongozi wapo. Je, Kongo ina wasomi au watu wanaojua kusema Kifaransa tu? Je, kweli askari jeshi FARDC ndani yao wamo walio na nia ya kulisaidia taifa na kusaidia wananchi kama inavyofanyika katika mataifa mengine, Burkina Faso, Guinea, Mali? Inasemwaje Kongo? Majibu yao sina mimi, bali wasome na kuelewa katiba ya nchi yao vizuri. Idadi ya raia wa Kongo waliokufa tangu kuporomoshwa kwa serikali ya Mobutu Sese Seko hadi hivi ninavyozungumza inapindukia idadi ya watu waliokufa wakati wa vita vya pili vya ulimwengu miaka ya 1934 hadi 1945. Idadi ya waliokufa na wengine kupotea kwa ujumla ilikuwa ya zaidi ya watu milioni 9 wakati wa vita vya pili vya ulimwengu. Wafaransa ndio waliokufa milioni 1.4. Watu waliojeruhiwa kwa ujumla walikuwa zaidi ya milioni 21, wakiwemo Wafaransa milioni 4. Nchi ya Rwanda yenyewe kwanza inapofanya kumbukumbu za mauaji ya kimbari, marais wengi wa Afrika hufika hapo kutoka katika kona mbalimbali za Afrika na kote ulimwenguni. Umoja wa Mataifa hufikia kuwakilishwa, ila Kongo ikiandaa kumbukumbu hizo pa Makobola, mfano Lulinda, Mwandiga, Achumba, Wangulube, Katogota, Nyakabere, Sange, Kishishe, Beni, Bambu, Kisangani, marais hawafiki. Hata MONUSCO hawafiki. Mawaziri tu wa serikali kuu ya DRC hawafiki. Unafikiri hili wewe linaendaje? Unalionaje? Siasa msumeno kweli. Info Minute tunaendaje babu?
Iyamba letu.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Letu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Letu DC kwa ajili yako.
Iyamba letu.
Sasa basi twende kwa kilichojiri kwa dakika hizi katika Info Minute ya leo. Wakati cessez-le-feu ikiamriwa nchini Kongo kati ya Kigali na Kinshasa, tujielekeze huko Bafwasende. Wananchi wa tarafa la Bafwasende kwenye umbali wa kilomita 262 mashariki mwa Kisangani au Tshopo wako katika hali ya wasiwasi inayosababishwa na kuhama kwa raia kutokea maeneo ya Barumbi na Bakumu Dangumu. Wakiojiwa, raia hao wanaokimbia wanasema wanahofia usalama wao kutokana na ongezeko kubwa la makundi yanayomiliki silaha kinyume cha sheria. Makundi hayo mengi yasemekana ni kutokea Kivu Kaskazini. Baadhi ya wakimbizi wamewasili tayari katikati mwa Bafwasende kama alivyothibitisha diwani wa tarafa hilo, ila uongozi wa mahali haujatoa idadi ya wimbi la kwanza walilolipokea. Ni upande wa mashirika ya kiraia ndio wanaoeleza kwamba tayari wameorodhesha watu 2,674 tangu siku ya Jumatano juma hili. Takwimu hii imechukuliwa pa Opienge, mji mkuu wa manispa ya Barumbi, na zaidi ya 1,000 wakiwa katika mji wa Balobe huko Bakumu Dangumu. Manispa hizi mbili za Barumbi na Bakumu Dangumu ni manispa jirani, zikiwa moja kwenye umbali wa kilomita 110, nyingine kwenye kilomita za pata 164 kwenye mtambazo wa barabara ya taifa namba 4 kati ya Kisangani na Ituri. Wakimbizi hupokewa siku kwa siku, kila siku eneo hilo. Mfumo mkubwa unaotengenezwa na maadui wa Kongo ni kuendelea kuchonganisha na kugonganisha vichwa vya Wakongomani wao kwa wao ili waonyeshe kwamba Rwanda haisumbui Kongo kwa lolote lile, bali ni Wakongomani wao kwa wao. Taarifa tulizonazo kwenye Info Minute ni kwamba makundi yanayomiliki silaha yanayoelezwa kufikia kuyumbisha usalama eneo hilo bado kufahamika vizuri, ila tayari inashakiwa huenda ni vikosi vya kamanda anayefahamika kwa jina maarufu Shokoro na wale wa kamanda Maradona ambao walikuwa wakibishana mara kwa mara, kwa mujibu wa taarifa tulizonazo. Wote hao ni Wakongomani.
Willy Simbie ndiye diwani wa tarafa la Bafwasende. Yeye anatupilia mbali madai hayo ya kuzani kwamba ni vijana wazalendo wanaoibuka eneo hilo. Anasema ni vyema utafiti uendelee. Info Minute tumetafuta viongozi hao wawili Shokoro na Maradona, ila hatukufanikiwa. Tumejaribu kupitia watu wao wa karibu, hawa wametuambia kwamba hizo taarifa hawazijui. Unaona, taarifa zinachapishwa na magazeti ya Rwanda, magazeti ya mahadui kuyumbisha usalama, yaani kuogopesha Wakongomani, vitu kama hivyo. Unaona watu wameanza kukimbia kimbia kukimbia kimbia huku Seselefe, huku raia wanakimbia. Wanakimbia nini? Kuacha maeneo wazi. Gavana wa muda wa mkoa huo Bwana Didier Lomoyo aliviambia vyombo vya habari kuwa amearifiwa kuwepo kwa wimbi la wananchi wanaokimbia, ila taarifa zaidi hajui kwamba wanakimbia kutokana na nini na ikiwa kweli Maradona na Shokoro ndio wanaopambana huko au nini. Gavana wa muda hajatoa mwangaza, ila gavana ameahidi kuhakikishia usalama wa raia unadhibitiwa. Wakimbizi wengi wanapatikana ndani ya makanisa na kwa watu wenye mapenzi mema waliowapokea. Vipi, hauna msaada wowote mtu wangu wa kuwasaidia watu hao kabisa? Ungana na watu wa Remake Project. Kuna mradi unaitwa Remake Project unaokusanya michango ya kusaidia watoto yatima na wajane mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Inabidi mchango wa kila mmoja kote ulimwenguni, sio kwa Wakongomani tu. Unajua Kongo inawindwa sana na shetani, vita vya kiroho hujirika mumwili na watu huviona kama vile teketeke tu. Simameni kwa sala na maombi, acheni ziaka na nchi yenu bwana. Haya, Wakongomani mara kwa mara wanategemea sana kusaidiwa kuliko kujisaidia wenyewe, na mwenye wazo la kusaidia nchi yake hutupiwa maneno mafu. Leo hii masaa 19 yaliyopita, Ukraine imezidisha ulinzi kwenye mipaka yake na Russia katika maeneo ya Kursk kama alivyosema rais wake Volodymyr Zelensky. Russia kupitia wizara yake ya mambo ya nje imethibitisha kwamba adui wake amerusha makombora yaliyoingia nchini humo na kuharibu mitambo ya mto Seim katika maeneo ya Kursk na kupelekea vibarua waliokuwa wakisaidia wananchi kuyapoteza maisha yao. Zelensky amesimama. Kwa nini Wakongomani wasisimame? Wao wanasubiri mikataba tu.
Iyamba Leto.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Letu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Letu DC kwa ajili yako.
Iyamba Leto.
Info Minute nyingine fupi ni kwamba huko Bukavu, mawaziri Aimé Boji na Doudou Fwamba wameombwa kufuatilia sana kitita cha milioni zaidi ya 57 dola za Kimarekani, pesa zilizotengwa kwa ajili ya safari ya kuondoka kwa vikosi vya MONUSCO kutoka Kivu Kusini. Waziri mkuu amewataka wasaidizi wake hao wawili kuhakikisha makubaliano kati ya serikali ya Kongo na Umoja wa Mataifa ni MONUSCO kwamba umeheshimiwa, umetekelezwa kwa kuondoka kwao vizuri.
Iyamba Leto.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Letu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Letu DC kwa ajili yako.
Iyamba Leto.
Huko Kolwezi kutakwepo waziri, naibu waziri wa mambo ya ndani, ulinzi na usalama, anasubiriwa ku weekend hii inayokuja kuendesha mkutano, kusimamia mkutano unaoendeshwa huko wa ukaguzi wa kamati za pamoja kuhusu mzozo uliopo kati ya Kongo na Angola, na wanasema kwamba hayo ni kwa ajili ya kuboresha ulinzi na usalama. Sina la ziada, ni kushukuru sana Justin Biatanga ate Ambate mtetea wanyonge, ila pia Papa Zola Zola na Kongo Telema nzima na kupepeheni. Haya, usikose kufuata habari mbichi siku ya Jumatatu.
Lundi na 18h juste. Info Minute tunaendelea pia, kila inapotokea habari tunakuletea Info Minute kutoka hapa Iyamba Lyetú TV. Matangazo yetu yanaruka mubashara kabisa kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Usisahau kwamba kuna mradi unaoitwa Remake Project kwa ajili ya kusaidia watoto mayatima na wajane. Nawe wasemaje bwana? Saidia watoto ambao wanasumbuliwa. Nikuombe, ukitaka kuwa wa kwanza kufuata taarifa zetu, ukuwe na jiabonner ku chaîne za Iyamba Lyetú TV. Hapana tu kusema kwamba muingize mu WhatsApp, muingize mu WhatsApp. Bwana wewe, ungana nasi kwenye YouTube upate uhondo wa Iyamba Lyetú TV. Naitwa Mfalme Thompson Unjibata Ngaba William. Alamsiki.
Iyamba Lyetú.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Lyetú TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Lyetú DC kwa ajili yako.
Iyamba Lyetú.